Chana kirahisi hivi baby, walimwengu wana visa vingi, najua unanipenda na mimi nakupenda sana ma baby, hatuwezi kuachana kirahisi share. Baby, najua una mpango wa kando, unanizingua, unaharibu mipango, promises huwa maumivu zikivunjika, bado sijajua why unaondoka unakwenda ng'ambo. Mbona siku kama hizi ulinonyesha upendo?
Odi. Wenyewe.
Nakuja. Dada ni wewe? Karibu.
Asante kaka. Kaka, shikamoo.
Ah, bye jambo.
Sijambo.
Uko poa?
Mimi nipo poa, sijui wewe.
Mimi niko fresh kabisa. Habari za utokako?
Za siku nzuri kakangu, za siku.
Ni nzuri aise dadangu.
Nakukumbuka kaka.
Karibu sana dadangu.
Asante kaka, mimi nishafika.
Sisi tupo hapa kijijini.
Paona.
Vipi unaendeleaje huko na masomo dadangu?
Namshukuru Mungu. Masomo yameenda vizuri.
Sawa. Sisi tupo hapa kijijini tunapambana tu na vilimo dadangu. Nimefurahi sana dadangu umekuja.
Hata mimi nimefurahi pia kukuona.
Natumaini unaendelea vizuri kule huko na masomo dadangu.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Masomo yameenda vizuri.
Ni jambo la heri sana dadangu. Vipi dada, unawasiliana na mchumba wako?
Mchumba wangu. Unamsemea Fred?
Ya, ndio huyo huyo. Kwani dada una wachumba wangapi?
Kwa sasa kakangu na mambo mengi sana ya kufikiria. Kwa hiyo sidhani kama atapata muda wa kufikiria huyo mtu.
Lakini dada, sio ndio ulikuwa unaniambia kwamba Fred unampenda sana.
Kaka, kwa sasa hivi nimehitimu chuo. Kwa hiyo na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa na muda wa kuwa namfikiria Fred tena.
Dada, sitaki kuamini kwamba msemo ambao waga wanaosema kwamba fimbo ya mbali haiwezi kaua nyoka. Kwa hiyo ndio unamaanisha umpendi tena Fred. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenda chuo tu miaka 4 ndio umemsahau Fred kweli? Au umepata msomi mwenzio tena huko chuoni? Ndio maana unafanya hivyo dada yangu. Kumbuka Fred amewekeza muda mwingi sana kwako. Afu isitoshe dada, Fred ulikuwa unakosa hadi hela, mimi naenda pale kwa Fred ananipa hela na kutumia. Lakini kwa nini leo unaongea hivyo dada yangu? Dada, kuna sababu kuu ya kwenda kumsalimia Fred. Unaweza ukanyanyuka hapo kaenda kumsalimia Fred. Fred anakupenda sana. Kila siku yani alikuwa anazunguka hapa dada.
Kaka. Yaani ndo kwanza nimefika. Sijapumzika. Sijaona hata maji nikatulia. Haya, Fred, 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 Fred.
Siamini kabisa dadangu eti ameenda mjini ndo amerudi amebadilika hivi. Kwa mwanaume ambaye alikuwa anasema anampenda, anampenda hawezi kuolewa na mwanaume mwingine, leo ndo anarudisha hivi kabisa na ananyanyuka. Ama kweli wahenga walisema, ama kweli mjini kisomo, kijijini kilimo. Ndo hivi sasa. Da!
Angel. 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 Unafanya nini? Leta maji ya kunywa mdogo wangu.
Bweka urudi hapa. Enje. Mbona kama huna raha? Unaumwa?
Hamna, nahisi njaa.
Ulikuwa umelala? Sasa tunakula nini sasa mchana?
Ugali mrenda.
Ugali mrenda? Ah, napenda mirenda. Sasa hivi sokoni pale utapata samaki kweli?
Eh.
Nafikiri ukatafuta mboga kwa sababu hizi mirenda. Sasa sikia sawa. Mimi nafikiri ukimbie sokoni ukaangalie mboga. Si utapata mboga gani? Kanunua hata samaki eti.
Oh.
Chukua hela. Kanunua hata samaki nini na viungo ungo sawa?
Haitoshi.
Haitoshi 2000 mdogo wangu, ina maana chukua basi na hiyo. Nafikiri umeona nimeishiwa. Nenda sasa. Vipi?
Haitoshi bado.
3000 haitoshi? Wewe. Basi nipe hela yangu kama vipi. Tena warudishe?
Umeomba.
Basi sawa. Kwa hiyo ulikuwa unataka ukanunue nini? Maana mimi sina hela nyingine tena ya kuongezea hapa.
Samaki.
Sikia mdogo wangu sawa. Wewe katafute tu samaki, ukikosa uchukue hata dagaa na maviungo nini uje roast tule sawa. Sio mamlenda kila siku bwana, nakuwa mieyusho sawa. Fanya hivyo basi.
Poa.
Wahi kurudi eti. Ah, Emma.
Ah, Fred.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu. Karibu kiti.
Asante sana.
Karibu tukae.
Habari za hapa?
Nzuri.
Mko poa kabisa?
Tunashukuru Mungu. Vipi za utokako?
Aisee ni nzuri.
Niambie ndugu yangu.
Safi tu bana. Na habari njema sana kwako.
Habari njema?
Nahisi utafurahi sana nikwambia hii habari.
Zipi? Ndio.
Au niache nitakwambia kesho.
Mimi na wewe tena tumeanza kufichana hivyo ndugu yangu.
Unajua mwanangu, najua nikikwambia utapagawa sana.
Niambie habari gani hiyo? Vipi?
Ah.
Mbona kama una sita?
Sister alikuja jana.
Mchumba wangu? We. Acha basi.
Serious. Mbona nakwambia hivi nimemwacha nyumbani.
Eh?
Yeah.
Yupo nyumbani kwenu?
Yeah.
Asante Mungu. Vipi sasa? Mimi nafikiri sasa ni muda wa kuandaa michakato ili niweze tuaishe ndoa iende haraka au unasemaje?
Kaka, kwa sasa hivi nimehitimu chuo. Kwa hiyo na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa na muda wa kuwa namfikiria Fred tena.
Unaweza ukanyanyuka hapo kaenda kumsalimia Fred. Fred anakupenda sana. Kila siku yani alikuwa anazunguka hapa dada.
Kaka. Yaani ndo kwanza nimefika. Sijapumzika. Sijanywa hata maji nikatulia. Haya, Fredi, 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 Fredi.
Fanya kitu kimoja, sawa? Nateremka hapa chini hapo kwa Mzee Juma hapa.
Ah, Mzee Juma hapa chini bondeni.
Yeah. Nikirudi nitakupitia.
Lakini Ema, ni sawa umeniletea taarifa. Lakini nilivyokuzoea wewe, tukikutana, yaani kama una habari nzuri kama hii, hauwezi ukawa unaongea kwa kusita sita hivi. Kuna mabadiliko yoyote labda? Mbona kama unanipa hofu?
Hamna brother.
Mke wangu yuko salama lakini?
Yuko vizuri kabisa. Haina shida. Wewe usijali kuhusu hilo.
Natumai mpenzi wangu atakuwa amenenepa sana sasa hivi. Kwa sababu hali ya kule mjini naijua na wanakulaga vizuri sana.
Na ni kweli. Na amenawiri sana.
Najua.
Najua.
Kwa hiyo ngoja mimi nifike hapa.
Basi sawa ndugu yangu.
Baadaye.
Hivyo niseme tu nashukuru sana.
Napenda sana mimi wewe shemeji yangu.
Nashukuru sana kwa kweli.
Haina shida.
Karibu sana bwana.
Tuko pamoja.
Karibu sana.
Haya poa.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya, usijali, usijali, usijali.
Tumetoka mbali sana ndugu yangu. Mchumba wangu amerudi. Na furaha kama hii. Naiona ndoa hiyo. Sawa.
Angel, mambo?
Poa.
Nenda wapi?
Sokoni.
Sasa Angel, ni mara ngapi nikwambia nakupenda? Unajua fika kabisa nakupenda. Lakini mwenzangu umekaa kimya tu. Shida nini? Sikia nikwambie kitu kimoja Angel. Hapa kijijini mwanamke mrembo sana. Na sijawahi ona mwanamke mzuri kama wewe. Wallahi siwezi ishi bila wewe. Nakupenda sana. Ona nilivyo. Najituma kwa ajili yako. Wanawake wengi sana wananitaka hapa kijijini lakini nawakataa kwa sababu yako wewe mwenyewe. Angel, jaribu basi kusikia kilio changu na mimi. Kwa hapa kijijini, kwa vijana wote wenzangu, mimi ndo taita hapa kijijini. Yaani mtu tajiri ni mali zake. Lakini nashangaa mtoto mzuri kama wewe. Hebu niambie, kipi kinachokusibu sana?
Umemaliza?
Hodi.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu kitu.
Asante. Kwema. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Eh.
Za siku?
Nzuri.
Mbona kama uko busy sana? Tunaweza kuongea kidogo?
Unaweza ongea tu nakusikiliza.
Uko sawa?
Kwa hiyo nataka nikujibuje kwa mfano? Nikunyenyekee nikupigie magoti kwa mgongoni au?
Lakini Wema, mimi sijakuzoea kama hivyo. Asa mbona unaongea kama vile mimi na wewe tuna ugomvi? Ukizingatia ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana kabisa. Mimi nilitegemea hata utakaponiona utakuwa na furaha, lakini sijakuzoea hivyo mpenzi wangu. Kwani kuna shida gani? Maana tangu urudi kutoka masomoni, kama sikosei leo ni kama siku ya 4. Hata taarifa hamna.
Taarifa ya msiba au?
Acha basi kunikata maini hivyo. Unamaanisha mimi nimekukosea au una maana gani?
Babu useme kilichokuleta.
Mimi nimekuja kukusalimia wewe mchumba wangu. Au nimekosea mimi kuja hapa kwenu?
Ah, hapa ni kwetu. Sio mtu yetu kuja.
Lakini Wema, mimi sio mtu yoyote. Mimi ni mchumba wako. Mimi ni Fredi.
Mbona kama umebadilika, umenisahau? Kwani kuna tatizo gani jamani?
Fredi.
Naam.
Fredi.
Naam.
Hebu ongea shida iliyokuleta. Mbona ngojera nyingi nyingi mimi nimebadilika ni? Kwani nimekuwaje nimekuwa mweusi sana? Eh? Mpaka sikuelewi, yani unanengeneka nengeneka. Ah.
Wema.
Be.
Mimi nafikiri ni miaka 4 sasa tangu utoke hapa kijijini uondoke kwenda masomoni, na nilimisi sana kuona. Hatimaye umerejea, na nilikuwa na shauku sana ya kukuweka machoni pangu, lakini ndo kwanza hauna hata furaha na mimi. Kuna tatizo gani mpenzi wangu? Naomba uniambie basi.
Hamna tatizo, niko vizuri.
Kati ya vitu ambavyo ni ngumu kuamini ni kitu kama hicho. Nafikiri unakumbuka mengi sana ambayo tushawahi kufanya mimi na wewe kipindi tunasoma. Ahadi zetu unazikumbuka? Ahadi zetu zote, hebu kumbuka. Kumbuka tu hata moja tu ya, yani je, unakumbuka siku moja tulikuwa kwenye kile kichuguu pale jirani na kwa mzee Rashidi? Unakumbuka tulivyokuwa tunatengeneza udongo tukawa tunadai kwamba ni mimi na wewe, kwamba siku moja tutaoana, tutakuwa mke na mume, tukawekeana hiyo ahadi. Kumbuka basi japo kidogo. Sikia Wema, yaani kwangu hata ingekuwa miaka 10 ningeendelea kuiacha hii nafasi kusubiri wewe. Na ndio maana mpaka leo niliposikia tu kwamba umefika nyumbani hapa, sijasita. Kaka yako amepita nyumbani kwetu na ameniambia akiwa anarudi atanipitia ili nije kukusalimia, lakini nimeona kama anachelewa, nimeamua kuondoka nije nikuone. Sasa mbona unanifanyia hivyo? Kuwa na furaha basi kidogo. Natamani nione hata tabasamu lako la upendo. Nakupenda sana Wema, mpenzi wangu.
Nakusikiliza.
Da, ama kweli umebadilika sana mpenzi wangu. Nakumbuka nilikuwaga nikikuita Wema mpenzi wangu, unaitika niambie dadi, lakini leo nakuita Wema mpenzi wangu, unanijibu nakusikiliza. Da, umekutwa na nini huko mjini? Mbona unanifanya nichukie maisha ya mjini? Umebadilika hadi nywele sio zako.
Babu, hebu ishia hapo hapo. Naona sasa ulikotoka kule umekuja umetungia meseli kabisa. Nende nikamwimbie yule bwege au sio? Oya sikia. Mimi sasa hivi sina muda wa kuongea na wewe. Na wala sitaki nikuone hapa. Unachotakiwa, hebu sepa kwanza afu nitakucheki. Maana sasa hivi na mambo mengi sana yashanivuruga. Je, umenielewa? Ng'ang'ania tu. Mkiato mwachike. Eh. Aha.
Lakini Wema, hivi hayo unayoyasikia yanatoka kwenye mdomo wako?
Eh, babu we. Sikwambia sepa. Chifu.
Wema, nisikilize basi.
Eh, jamani. Kuna bora king'ang'anizi? Nimekwambia nenda ndakutafuta mwenyewe kwa muda wangu jamani. Eh! Ah ah. Sema kweli? Kijijini tu. Kwa mtu mwenyewe sasa hivi ukashasipa.
Wema, wewe ndo unaongea hivyo leo? Wema.
Sio mimi, anaongea shangazi yako.
Wema, niambie basi, nimekosea nini jamani mama yangu? Niambie basi. Nakupenda ujue jamani.
Sema, nimekwambia hivi, nenda, niache jamani, niache tafadhali, nakuomba niache. Sawa? Na vitu vyangu vimenivuruga kichwani, sawa? Naomba unielewe kabisa.
Kwani mimi kosa langu nini jamani? Mbona mimi sijawahi kuwa na mwanamke mwingine yoyote hapa kijijini? Kumbuka basi nimekuvumilia kwa muda gani Wema?
Hujui kosa lako?
Unaniumiza moyo, nakupenda sana jamani.
Hujui kosa, nakuuliza hujui kosa.
Sasa kosa langu nini? Niambie basi niombe hata msamaha.
Kosa ni kunipenda mimi. Sijui hata nilifeli wapi kwa na mwanaume kama wewe.
Basi sawa. Nisikilize basi. Nipe tu nafasi moja tu ya mwisho. Alafu niambie pale ninapokukwaza basi. Hata kama shida ni mawasiliano mpenzi wangu. Hali hapa kijijini naitambua kabisa. Mtandao shida, labda kwa sababu ni muda mwingi tangu uondoke sijakupigia simu.
Jamani nimechoka. Unajua nimechoka. Nimechoka kukusikiliza. Jamani toka, sikuona sura yako hapa. Sawa eh? Nimekwambia na mambo yangu kibo yamenivuruga. He, mbona kimweleza kama mganga wa kienyeji? Au siku hizi umekuwa mganga au mwanga? Ah!
Tambo unayoongea yani ni kama una mkuki unanichoma kwenye moyo.
Oya eh. Sepa.
Wema. Naomba mpenzi wangu. Hata sekunde 5 tu nisikilize basi.
Wewe si nimekwambia ondoke au nikuitie mwizi? Nikuza nikuitie mwizi?
Wema.
Ondoka.
Lakini.
Mapenzi yananiendesha, hisia zinanitesa, nimechokwa kwa nimechokwa.
Hatuwezi kuachana kirahisi hivi baby, walimwengu wana visa vingi, najua unanipenda na mimi nakupenda sana ma baby, hatuwezi kuachana kirahisi share. Baby, najua una mpango wa kando, unanizingua, unaharibu mipango. Promises huwa maumivu zikivunjika.